Gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Godfrey Gamba, na tumeungana kwa mara nyingine tena na timu nzima ya Jua Kali wakiwa na ile nia na mapendekezo yao mazuri kabisa ya kurudisha walichokichuma kwa jamii. Mwaka jana nakumbuka tarehe 26 waliweza kwenda kupita mitaani na kuweza kuwagaia wafanyabiashara, watu ambao pia wanaishi kwenye mazingira magumu, na nia na madhumuni kwamba kugawana kile ambacho wanakipata, kwa sababu wao ndio wapenzi wa kuangalia Jua Kali na wanarudisha sasa kile ambacho walikipata kwa jamii. Na leo hii ikiwa ni mapema kabisa tarehe 9 wameweza kuja tena kupita mashuleni na kuweza kugawa madaftari, peni, taulo za kike kwa wanafunzi. Na hii yote ni kwamba bado wanaendeleza ile kugawa au kugawana na jamii. Na hii sasa hivi mkurugenzi wa Lamata Village ambaye anaitwa Lea Mwenda Mseke, wengi wanamfahamu kama Lamata, kupitia taasisi yake mpya ameweza sasa kuchukua timu yake nzima na kuweza kupita mashuleni na kugawa madaftari, taulo za kike ambazo zinaweza zikawasaidia wanafunzi na hata wasichana kuweza kukaa vizuri shuleni. Ambao wana matatizo ya madaftari basi wamepata, lakini pia wasichana ambao wana matatizo pia ya kupata taulo za kike kwa urahisi basi wameweza kupata. Na kama mnavyoona basi mtaenda kuwaonyesha matukio mbalimbali wanaofanya Jua Kali. Kwa upande wa Global TV tunawapongeza sana Jua Kali kwa sababu hiki ni kitu nadra na nadhimu kwa kuweza kufanya. Unaona kabisa kwamba sasa nastahili kurudisha kile ambacho jamii nayo ilikichangia, napo tunarudisha kwao. Naomba nikushukuru, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, na kusita tena nyuma kamera niko naye Godfrey Gamba.
Lea Richard Mwenda Mseke ni CEO wa Lamata Village Entertainment, pia ni mwenyekiti wa Women Beyond Borders. Niko na timu yangu hapa, tumekuja kuwasalimia na kutoa chochote kidogo kupitia vijana wetu ambao wenye uhitaji. Na nimekuja na katibu mtendaji wetu, ni kama mlezi wetu wa bodi ya filamu Mr. Kilonzo.
Jamani, habari ya asubuhi walimu. Bahati nzuri hata mimi mwenyewe ni mwalimu pia. Kama nilivyotambulishwa ni Dr. Kilonzo, ni katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nasema ni mwalimu kwa sababu kabla ya kuwa katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu nilikuwa nafundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na nilikuwa nafundisha sanaa kama Lamata Village na kadhalika. Sasa huko kwenye Lamata Village msemaji wake yupo. Mimi nimeongelea upande wa serikali. Huko sasa kwa upande wa Lamata Village CEO mwenyewe yuko, anaweza kaongea zaidi, na kama kuna lolote mtahitaji kufahamu walimu, basi nadhani CEO anaweza akarespond vizuri zaidi. Basi otherwise nadhani kifupi ameeleza kilichotuleta hapa, na labda kama kuna cha kuongeza ataongeza. Mimi ilikuwa ni kuwasalimia tu na kuwaambia kwamba sisi ni nani. Asanteni sana walimu.
DSTV Maisha Magic Kibongo. Nani kashaona Jua Kali hapa? Wote. Haya, sasa leo naita wasanii muone hapa live. Jamani wasanii karibuni, muwasalimie. Njoeni hapa wasanii.
Na vitu vyake. Najua baba kuna waigizaji pia. Lakini ukija kupata time ambayo unataka kuanza kupigania ndoto zako za uigizaji, alafu uzingua school inakuwa ngumu, uongo? Kwa hiyo time uliyopata ya kusoma soma, ili ukipata baadaye time ya kuanza kupigania ndoto zako inakuwa rahisi, lakini ni ngumu kupigania ndoto na huku unasoma. Unaelewa? Ni bora usome sasa hivi vyeti vyako mpe bi mkubwa akae navyo nyumbani, afu utaendelea na nini? Na mambo mengine. Asante.
Watoto itikeni. Nyie wote ni wadogo zangu, aitikeni watoto. Mimi naitwa Dora ama Tumaini wa Jua Kali. Nataka niwaambie tu kwamba nilikuwa kwenye viatu vyenu kipindi niko shule, lakini sio saa hizi. Kwa hiyo nawapenda sana, kikubwa msome, alafu sisi kama Jua Kali na timu yetu nzima tunawapenda sana.
Kwa jina naitwa Shida Alfani, kwenye Jua Kali naitwa Nzela, bebi wake Ndindi.
Sijasikia sauti bana. Mambo vipi? Kabla sijaanza kuongea, naomba nimuite ubavu wangu. Mnamjua mumjui? Mnamjua mumjui ubavu wangu? Haya, ubavu wangu tu.
Jamani, mambo vipi?
Bwana, leo ndio siku ya kwanza kuja shule. Mmefurahia, mmechukia? Semeni kweli, tuambie walimu kama vipi. Ala, tulikuwa tunataka tuongeze wiki moja.
Mambo zenu. Ushaikuona wapi nyumba ndogo akajitambulisha mbele za watu? Anajiamini nini huyu? Huyu sio ubavu wake. Mpo jamani eh?
Basi basi, mume ongea.
Ubavu ndo ngoja kwanza.
Mume ongea.
Wewe ulivyoitwa mume ulikuja na wakati huyu sio mkeo.
Sawa, endelea. Endelea.
Wanawake si tunaweza eh? Na nguvu tunazo eh? Mi mwanamke pia nawawakilisha vizuri kwenye ndoa, ila msome kwanza. Mi naitwa Semeni jamani. Huyu anamtaka mume wangu, ngoja nimuache, sijui kama ataweza kuongea tena.
Mimi naitwa Mohamed Kingara ama Idi ama nani? Ehe, sasa jamani, ndugu zanguni, msome. Mnataka kuwa kama mimi? Basi mwenzenu, kuna vitu kidogo nimeviacha shuleni, naombeni hivyo mvifanye. Mliona kule tukio la South Africa, eh? Kitu gani kilikuwa kinanisumbua? Kiingereza eh? Basi msome jamani. Asanteni.
Usiondoke, usiondoke, usiondoke.
Eh?
Mimi na nguvu zaidi ya yule.
Sawa, endelea.
Jamani, mimi naitwa Sofia. Sofia Waidi, dada yake na Kitundu. Nimefurahi kuwaona. Naomba niwaambie jambo. Someni. Msinione mimi niko hapa na kipara changu. Asanteni.
Uko Swahilini huko. Leo si mnaamshwa nyinyi, nendeni shule. Mshalipiwa ada, sijui uniform kila kitu. Bwana, itafikia muda nyinyi ndio mnatafuta hizo uniform watoto zenu. Ushaelewa? Ile TV sijui weka station fulani tuangalie Jua Kali, itafikia muda nyie ukisikia bwana muziki imeisha, unaingia chini ya uvungu. Au sio? Kwa hiyo kazeni, au sio? Walimu msiwasumbue nyinyi, kazeni tusomeni tu, mwako moya mpate AA tu. Au sio? Naitwa Tizo.
Kwa majina mimi naitwa Helen Herman au kwa jina almaarufu naitwa Love wa Jua Kali. Leo tumekuja kuwaletea zawadi kidogo na nyie pia mfurahi. Tunajua mashabiki wetu robo tatu ya mashabiki wetu ni nyinyi. So tunachopata sisi leo tumeamua kuja kusambaza upendo. Asanteni sana.
Shukuru sana. Wanawake wanawakilishwa na dada Lamata katika WBB, Women Beyond Borders, lakini wanaume watawakilishwa na Jua Kali, si ndio? Mwalimu mkuu msaidizi, tunakushukuru sana. Haya, kuna madaftari, kuna penseli, kuna manini, kuna manini. Yakiisha sisi tutaleta tena, yasipoisha sisi hatuwezi kuleta tena, si ndio? Basi miatumie yaishe ili tulete tena. Na nyinyi mtakuwa mshakuja wengi na nini hapa, si 100 tu mpo eh? 100 hamjafika? Wengine hawajaja. Basi tukirudi wengine nao watakuwa washakuja, si ndio? Basi tunashukuru.
Ambayo pia kwa pamoja tutakuwa tumeburudika. Wanangu, mmeburudika? Nafikiri kipindi cha likizo Jua Kali ilikuwa iwapiti.
Unajua mpaka ratiba.
Huyo anayejua ratiba itabidi pia tuweze kuzungumza zaidi. Kwa hiyo familia ya Jua Kali pamoja na Women Beyond the Border.
Women Beyond Borders.
Yes. Kulingana na t-shirt zilivyoandikwa nimegundua kuna kingine zaidi. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana. Tunashukuru sana kwa kuweza kutambua kwamba Tanzania sio kila mmoja ambaye anavaa viatu, na sio kila mmoja ambaye ana nguo, na sio kila mmoja ambaye ana chakula. Kuna watu ambao wana uhitaji, wanatakiwa wafikiwe ili ndoto zao ziweze kutimia. Tuna wanafunzi wengi mwaka huu tunaweza tukafikisha hata 1200 wakiripoti wote, na katika jumuiya kama hii wahitaji ni wengi. Tunashukuru kwa kulitambua na kuweza kuwasaidia watoto wetu baadhi ya vifaa ili waweze kuendelea na masomo, lakini tunawakaribisha zaidi kama wadau wa elimu pia muweze kuangalia mahitaji mengine ambayo yako kwenye shule zetu hizi za kata. Hii ni shule ya kata. Kwa hiyo niwashukuru sana. Nimeshukuru kuwaona wasanii ambao nilikuwa nawaona tu. Kumbe mko live bwana. Tuwapigie makofi wasanii wetu. Huku mna wasanii wenzenu. Katika shule hii mna wasanii wenzenu wapo huku nao. Wale mnaoita underground eh?
Kuna underground wengine huku wana vipaji wengi tu. Kwa hiyo wenye vipaji pia, vipaji vinatakiwa vitambulike. Mwangalie wakina dada zenu, dada Dora. Wakina dada Dora jinsi ambavyo wanafanya mambo yao, kuzeni vipaji vyenu, wakina kaka Frank na wengine ambao mmewaona hapa. Mmesisitizwa kusoma kama mlivyoambiwa. Kila mtu hapa alikuwa anawaambia mfanye nini? Msome. Kwa hiyo msome kama mlivyopewa maelekezo na mkae katika hali ya kutulia. Jua Kali, karibuni sana Mapinga Sekondari. Tuwakaribishe na kuwashukuru kwa makofi.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.